There is this song number 455 in our English hymn books. 455. I hope we will have someone among us who can lead us in this song. I like singing, but I don't have that voice. I must have the Savior with me. Is there anyone who can sing? Yeah. Pea Sister Scow hiyo microphone. Atuongoze katika huu wimbo 455 when we prepare to pray. I must have the Savior with me. Ni ule wimbo kwa Kiswahili tunaimbaga, nimehitaji Mwokozi. But here in English, the words are stronger.
I must have the
Savior with me, I
Not walk alone. I must feel His presence near me and His arm around me thrown. Then my soul shall fear no ill. Let Him lead me where He will. I will go without a murmur. On His footsteps follow me. I must have the Savior with me, for my faith is weak. He can whisper words of comfort that no other voice can speak. Then my soul shall fear no ill. Let Him lead me where He will. I will go without a murmur, and His footsteps follow me. I must have the Savior with me in the onward march of life, through the tempest and the sunshine, through the battle and the strife. Then my soul shall fear no ill. Let Him lead me where He will. I will go without a murmur, and His footsteps follow me. I must have the Savior with me, and His eye the way must guide, till I reach the vale of Jordan, till I cross the rolling tide. Then my soul shall fear no ill. Let Him lead me where He will. I will go without a murmur, and His footsteps follow me.
Acheni tuombe. Tutaomba. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, twainama tena adhuhuri ya leo mbele zako Mungu wetu, tukikushukuru sana Baba yetu kwa ajili ya hiyo awamu ya kwanza Mungu wetu. Tushukuru sana kuketi miguuni pako Mungu wetu. Mungu wetu, hata ukatushauri mambo haya Mungu wetu. Tunajiona Mungu wetu kama siku ile Luka alimwandikia Theofilo Mungu wetu, kamwambia anamwandikia ili aone uhakika wa mambo yale ameshauriwa Mungu wetu, maana ni makuu sana Mungu wetu. Taka hapo aliandika kitabu hicho chote Mungu wetu, kinachoeleza maisha yako Mungu wetu kwa undani sana Mungu wetu, tangu ulipoanza safari yako hapa duniani hata mwisho wake Mungu wetu. Zaidi ya Theofilo ni sisi Mungu wetu, kwa maana kando na kutuandikia sisi Mungu wetu, umetunenea ujumbe ulio mkuu sana Mungu wetu. Mambo ambayo hata Theofilo hangeweza kuyaelewa Mungu wetu, Kwa maana pindi uliponena uliyanena katika siri Mungu wetu. Umeshuka miongoni mwetu na huduma iliyo kuu sana Mungu wetu, ili ukapata kuyafunua na kuyaweka wazi Mungu wetu. Sisi ni watoto wako Mungu wetu, Baba uliowafungia katika chumba chako pamoja nawe Mungu wetu, hata ukanena siri yako masikioni petu Mungu wetu. Sisi tuliopata mengi Mungu wetu, hahitajika mengi kwetu Mungu wetu, na ndipo tukijua sisi ni wadhaifu na wanyonge Mungu wetu, twakuita Mungu wetu ukapata kuwa na njia yako nasi Mungu wetu. Tumeimba kwamba twakuhitaji katika kila hatua Mungu wetu, na katika kila saa ya safari yetu Mungu wetu. Tuwaona wewe ukiwa karibu nasi.
Sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mkombozi, anipaye nguvu zake, sitaacha kumsifu. Nitembee njia yake, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mkombozi. Nipa wokovu wake, sitaacha kumsifu, kwa kunipa nguvu zake, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mkombozi. Ninaposafiri hapa, sitaacha kumsifu, nitakapofika mbingu, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mkombozi.
Tutaketi, tutafanya matangazo machache. We make a few announcements, then we'll pray for the tithe and offerings. There is this building fund. Kuna hizi pesa za mjengo. Imekuwa ni kana kwamba kwa sababu tumeweka roof watu wameona kama tumemaliza. Bado hatujamaliza, hata hatujafika nusu. Ni kama tumeregea kiasi. Tumeona roof. Mnajua mbeleni tulikuwa tunasema tukiweka roof tutatulia, hatutulii. Sasa tumeweka roof, lakini bado tunahitaji kuhama mahali hapa. Hata mnaona vile tunakuwa na msongamano. Na ni sisi tu watu wa hapa, na kesho tukikuwa na wageni, sijui kama sisi tutakaa nje tuache wageni wakae ndani, kwa sababu sasa it's our fault. Nyumba tunayo hapa, tumefikisha mahali tumefikisha, tunahitaji fedha. Ndio hata kama tukiweka madirisha tuweke floor, tuone kama tunaweza hama mahali hapa, tuwe tukishiriki mahali pale. Wakati mwingine hapa huwa joto sana, kwa sababu hii nyumba ni ndogo. Lakini kama tunaweza hamia kule, kila mtu atakuwa na nafasi yake. Ukitaka kusifu Bwana uruke juu, kimbia wapi? Hata hakuna mtu atageuka kuangalia. Utakuwa na nafasi ya kufanya mambo yote unayotaka hapa. Hapa tuko restricted kiasi. Pale tuko na nafasi ya kutosha. So nawaomba kila mtu akumbuke, ni heri tujinyime, kwa sababu hatutajinyima milele. Tutajinyima tu kwa muda. Tukimaliza hiyo nyumba, basi kila mtu atarudia maisha yake ya kawaida. Tujinyime kiasi, tuchange pesa zetu, tujenge hii nyumba. So Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya awamu hiyo ya kwanza Mungu wetu, na sehemu hiyo Mungu wetu tumekuwa nayo Baba yetu. Tuamini Mungu wetu, katika kila jambo kuna uongozi wako Mungu wetu. Katika kila jambo Mungu wetu kuna kazi yako unayotenda Mungu wetu. Huku tufanya na huku weka mzigo ndani ya nafsi zetu kujenga hii nyumba bure tu Mungu wetu, Baba, uliweka kusudi hilo ukiwa na kusudi nalo Mungu wetu, ili Mungu wetu katika hiyo Mungu wetu ukalitukuza jina lako Mungu wetu. Katika hilo Mungu wetu, wengi wakatazama Mungu wetu, wasituone sisi wanadamu Mungu wetu, bali wakuone wewe Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu ukatupa kazi ya kufanya Mungu wetu, kaweka mikononi mwetu fedha Mungu wetu, ili tupate kujitolea Mungu wetu na kujipeana kwako Mungu wetu. Mbele zetu ni zaka na sadaka Mungu wetu, ni sehemu ya neno lako Mungu wetu. Wewe uliyefunua jina lako tukalijua Mungu wetu, ili katika jina hilo tupate kukuabudu Mungu wetu. Takuomba Mungu wetu ufunuo katika mambo haya Mungu wetu ya zaka na sadaka Mungu wetu, kwa maana uliziweka kanisani Mungu wetu ukiwa na kusudi kuu na la ajabu Mungu wetu katika mambo haya Mungu wetu, ili Mungu wetu yeyote atakayeyaendea mambo haya Mungu wetu akayaendea kwa kufafanua neno lako Mungu wetu, na hata mwili wako ambao ni kanisa lako Mungu wetu. Mambo haya si ya ulimwengu, mambo haya ni yetu Mungu wetu. Tafaa kuyaendea kwa kicho Mungu wetu, tafaa kuyaendea kwa bidii Mungu wetu, na kwa ufunuo Mungu wetu tokao kwako Mungu wetu, ili katika yote tukajitwalia sifa na ukajitwalia sifa na utukufu Mungu wetu, ili katika mambo haya, kwa maana umetangaza baraka juu yake Mungu wetu, tukapata kuzipokea baraka hizo Mungu wetu. Tazama, tumekuletea mkononi mwako Mungu wetu kile kwanza ulitupokeza mikononi mwetu Mungu wetu. Bidii yetu Mungu wetu na kujitahidi kwetu Mungu wetu hakungeweza kutupa chochote kile Mungu wetu, bali chochote kile Mungu wetu tumepokea kwako Mungu wetu. Tazama, hicho tu ndicho tunashika mikononi mwetu Mungu wetu na kukirudisha kwako Mungu wetu. Kuomba ukazibariki Mungu wetu, na zitakapoondoka mahali hapa Mungu wetu, zikatimiza kusudi lako na lengo ulilokuwa nalo Mungu wetu ulipoziweka kanisani Mungu wetu. Wakumbuke wote waliotoa na ambao hawajatoa Mungu wetu. Kwa neema yako Mungu wetu kafikisha katika kila moyo Mungu wetu kulitimiza neno lako Mungu wetu katika kushiriki jambo hili Mungu wetu, kwa maana ni neno lako Mungu wetu. Tuomba na tukiamini ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Naona hatuna jambo lingine la tunalohitaji kuendesha. Tutamkaribisha ndugu yetu sasa kwa wimbo song number 34, Bwana usehemu yangu. Tukimaliza wimbo huu, Thou my everlasting portion. Tukimaliza wimbo huu, ndugu yetu atakuwa anasimama mahali hapa. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tutatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika
Father, we come again before you this afternoon. We still committing ourselves on your hand, Father, because we know you are God and you have never changed. Our cry and our prayer, Father, we want you to mold us and to make us the way, Father, you want, until the image of your Son be formed in our heart. Father, because we want, Father, to be among those you say were chosen before the foundation of the world. Heavenly Father, we are here waiting upon you, Lord. Bless every one of us. Father, when we come here, we know, as you promise, where there are two or three are gathered, you are in their midst. So God, have mercy upon us. Come and bless us with your spiritual blessing. In Jesus Christ's name we pray. Now, let us open the Bible.
Tutafungua Biblia zetu
In the book of Romans,
katika waraka kwa Warumi,
Romans 9,
Warumi mlango wa 9
verse 4
kifungu cha 4.
to 13.
Warumi mlango wa 9 kifungu cha 4 hadi cha 13.
Who are Israelite, to whom pertain the adoption and the glory and the covenant and the giving of the law and the service of God and the promises, whose are the Father, and of whom as concerning the flesh Christ come, who is over all, God bless forever. Amen. And not as through the word of God hath taken none, and Sarah shall have a son. And not only this, but when Rebekah also had conceived by one, even by our father Isaac, for the children being not yet born, neither having done any good or evil, that the purpose of God according to election might stand, not work, but of him that calleth. It was said unto her, the elder shall serve the younger. As it is written, Jacob I have loved, but Esau have I hated. We can sit down.
Tunaweza kuketi. Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote Waisraeli walio wa uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka mzao wako ataitwa. Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanaohesabiwa kuwa uzao. Kwa maana neno la ahadi ni hili: panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala mbaya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
You see now, as we see, he promised Abraham,
Kama tunavyoona, alimwahidi Ibrahimu, nitauzidisha uzao wako,
I will multiply their seed. And we see it is God who will multiply that seed.
na tukaona kwamba ni Mungu atakayemzidisha mzao huyo.
And that seed, we see the seed of Abraham is Christ.
Na tukaona kwamba mzao wa Ibrahimu ni Kristo.
That seed, that's the seed that God said,
Huo ndio uzao ambaye Mungu alisema
I will multiply their seed.
nitamzidisha mzao wako.
Because a natural seed of Abraham,
Kwa maana mzao wa kawaida wa Ibrahimu
those are not that God say, I will multiply.
sio hao ambao Mungu alisema atazidisha.
He said now about spiritual seed of Abraham.
Alinena kuhusu mzao wa roho wa Ibrahimu.
As we see, the seed of Abraham is Christ.
Kama vile tulivyoona kwamba mzao wa Ibrahimu ni Kristo.
He is the one will be multiplied.
Huyo ndiye atakayezidishwa.
And you see, after that seed, Christ was born here on earth,
Na unaona baada ya mzao huyo Kristo kuzaliwa hapa duniani,
we see the angel, the angel say
tunaona malaika anasema, anawaambia wachungaji,
to the shepherd, I bring to you good tidings
nawaletea habari njema
for all the people of the world, of the earth.
kwa watu wote wa ulimwengu.
So Christ, the seed
Kwa hivyo Kristo mzao
that God promised that by that one,
ambaye Kristo aliahidi kwamba kwa huyo
all the family of the earth will be blessed.
jamii zote za duniani zitabarikiwa.
That is the promise God promised to the people of the world.
Hiyo ndio ahadi ambayo Mungu aliwaahidi watu wa ulimwengu.
He said, I will multiply their seed.
Alisema nitauzidisha uzao wako,
And by that one, all the family of the earth will be blessed.
na kwa huyo jamaa zote za duniani zitabarikiwa.
And we see Christ himself was preached
Na tukaona Kristo mwenyewe alihubiriwa kwa Ibrahimu.
to Abraham. Who preached Christ to Abraham?
Ni nani alimhubiri Kristo kwa Ibrahimu?
It is God.
Ni Mungu.
I have already blessed thee,
Tayari nimekubariki
and I will multiply thee and multiply their seed, and their name will be great.
na nitakuzidisha na nitauzidisha uzao wako, na neno lako na jina lako litakuwa kuu.
Najina. Yeah. So I have already blessed thee.
Kwa hivyo tayari nimekubariki.
And now he promised now through Isaac,
Na sasa aliahidi kupitia Isaka,
that's where the seed will call. Kwa Isaka hapo ndipo mzao ataitwa.
akaahidi ataitwa. Amen.
Yeah. You see, that's what he said.
Hivyo ndivyo anavyosema.
Not as through the word of God hath taken none effect, for they are not all Israel, which are of the Israel, neither because ye are the seed of Abraham are they all children, but in Isaac their seed shall be called.
Amen.
Mm-hmm.
Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka mzao wako ataitwa.
And Isaac, in Isaac, the seed shall be called.
Katika Isaka uzao utaitwa.
Verse 8, that is, they which are the children of the flesh, those are not the children of God.
Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu.
You see?
Unaona?
Yeah. Those of the flesh, they are not the children of God.
Wale walio wa mwili sio watoto wa Mungu.
Because you see, the Bible says in John chapter 3, verse 6,
Kwa maana unaona Biblia inasema katika Injili ya Yohana mlango wa 3 kifungu cha 6, kila kilichozaliwa na mwili ni mwili,
that born by flesh is flesh, by that born by the Spirit is the Spirit.
na kile kimezaliwa na roho nacho ni roho.
But the children of the promise are called the seed, the seed.
Lakini wana wa
Lakini, but the children of the promise are called for the seed.
ahadi ndio
One, huh?
wanaoitwa mzao.
Ndio wanaoitwa mzao.
Amen.
They are called seed.
Wanaitwa mzao.
Yeah, wanaitwa mzao. They are called seed.
Amen.
Yeah, you see?
Unaona?
So now, let's go to the book of Acts.
Kwa hivyo sasa wacha twende katika Matendo ya Mitume.
The book of Acts chapter 8.
Katika Matendo ya Mitume mlango wa 8
We are reading.
tunasoma
Chapter 8, verse 5.
Matendo ya Mitume mlango wa 8 kifungu cha 5.
We are reading.
Tunasoma.
Then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them.
Amen. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo.
Akawahubiria, he preached that seed to the Samaritan.
Akawahubiria wa Samaria huyo mzao.
Because this Christ, he was preached to Abraham.
Kwa maana huyu Kristo alihubiriwa Ibrahimu.
Because when we read here in Galatians, don't close there.
Usifunge hapo, tukisoma hapa katika Wagalatia
Galatians chapter 3,
mlango wa 3,
we go back there and you see.
tarudi hapo upate kuona.
Galatians chapter 3,
Wagalatia mlango wa 3
we are reading here, verse 6 and 8.
nasoma Wagalatia mlango wa 3 kifungu cha 6 na cha 8.
Even as Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness,
Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki,
knew ye that therefore that the which are of the faith, the same are the children of Abraham.
fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
And the scripture foreseeing that God would justify the heathen through faith preached before the gospel to Abraham, saying, thee shall all the nation be blessed.
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawabarikia haki, atamhesabia haki. Wacha nirudie. Na andiko kama vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani
Kwa imani, through Christ.
kupitia Kristo, lilimhubiria Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Huh? Yeah, the gospel. But that gospel was preached unto Abraham,
Injili hiyo ilihubiriwa Ibrahimu,
saying, in thee shall all nations be blessed.
katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
By that one,
Kwa huyo mmoja
moja, the seed of Abraham,
mzao wa Ibrahimu,
in him all the family of the earth will be blessed.
katika yeye jamaa zote za duniani watabarikiwa.
So God has already preached to Abraham about that seed.
Kwa hivyo Mungu amemhubiria Ibrahimu kuhusu mzao huyo,
And that one, the one, all the family will be blessed.
na kwa huyo jamaa zote za duniani watabarikiwa.
Now you see here, you see Philip went down in the city of Samaria and preached Christ unto them.
Sasa unaona hapa Filipo alishuka katika mji wa Samaria akawahubiria Kristo.
Yeah. Then you can see again in verse 14 of the same scripture.
Katika mlango huo huo kifungu cha 14 utaona.
Now when the apostles which are at Jerusalem heard that Samaria had received the word of God, they sent unto them Peter and John.
Amen. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu,
Ama wamelipokea neno la Mungu.
ama wamelipokea neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana.
And you see now, when Philip got to Samaria,
Unaona sasa, wakati Filipo aliposhuka Samaria,
he preached that gospel to Samaria.
alihubiri injili hiyo kwa Wasamaria.
Which that gospel was Christ.
Injili hiyo ilikuwa ni Kristo,
And that Christ was the Word.
na Kristo huyo ni neno.
And you see, the whole Samaritan, they received the word of God, which was preached by Philip,
Na unaona Samaria yote, Samaria yote ilikubali ama ilipokea neno la Mungu lililohubiriwa na Filipo,
who, when they are come down, prayed for them that they might receive the Holy Ghost.
ambao waliposhuka wakaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Akawaombea ili wapokee Roho Mtakatifu.
Amen.
For as yet was fallen upon none of them, only they are baptized in the name of the Lord Jesus Christ, and then laid their hand On them, and they received the Holy Ghost.
Kwa nirudie kutoka hapa nyuma. Ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajamshukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Yeah. You see, Christ the seed, Christ the seed.
Unaona Kristo mzao.
That what God will multiply.
Huyo ndiye Mungu atakayemzidisha.
God will multiply. Let me listen.
Sikiza,
When God was saying, let us make man in our image,
wakati Mungu alipokuwa akisema wacha tumfanye mtu kwa sura yetu,
and he make man of his own image and his likeness,
na akamfanya mtu wa sura yake na mfano wake, huyo
that one, God multiply himself.
Mungu hapo kwa huyo Mungu alijizidisha mwenyewe.
Yeah. It's because it's another come out of him, then he multiply himself from that one.
Kwa
Then from that one, they continue multiply themselves and fill the earth.
maana ni huyo alitoka kwa Mungu akawa Mungu amejizidisha, na kutoka kwa huyo walikuwa wazidi waijaze nchi.
Yeah. Huh? Seed of God.
Ni mzao wa Mungu.
Now, here in Galatians, we read again chapter 3 now, verse 16.
Sasa hapa katika Wagalatia nasoma tena mlango wa 3 kifungu cha 16.
It says this.
Ninasema hivi,
For ye are all the children of God by faith in Christ Jesus.
hiyo ni 3 26.
26, chapter 3, 26.
Okay. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Yeah? Are you seeing? For as many of you are as have been baptized into Christ, have put on Christ.
Unaona? Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
There is neither Jew nor Greek, there is neither bond nor free, there is neither male nor female, for ye are all one in Christ.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Because you are the children of God.
Kwa maana mu watoto wa Mungu.
And if you ye be Christ, then are ye Abraham's seed and heir according to the promise.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Yeah. Now, Abraham believed God,
Sasa Ibrahimu alimwamini Mungu,
and he believed God according to his word,
na alimwamini Mungu kulingana na neno lake,
and he was accounted to him righteousness,
na ikahesabiwa kwake kuwa na haki.
and he was preached, God preached about the seed, which seed all the family of the earth will be blessed.
Mungu akamhubiria kuhusu mzao ambao kupitia mzao huyo jamaa zote za dunia watabarikiwa.
And in Isaac,
Na katika
that's where the seed shall call.
Isaka ndipo uzao utaitwa.
Yeah. In Isaac.
Katika
Yeah, in Isaac. You see, let us see in the book of Genesis 21,
Isaka. Unaona? Tuone katika Mwanzo mlango wa 21.
21. And you see that seed will possess the gate of his eh?
Na unaona mzao huyo atamiliki milango ya adui zake.
Yeah, he will possess the gate of his enemy.
Atamiliki milango ya adui zake.
We are reading, God said here,
Mungu anasema hapa,
Let us see verse 21, chapter 21.
Tuone katika mlango wa 21.
And the Lord visited Sarah as he had said, and the Lord did unto Sarah as he had spoken.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
And Abraham called the name of his son that was born unto him of whom Sarah bare to him Isaac.
Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
And Abraham circumcised his sons, Isaac being 80 days old, as the God had commanded him.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru.
And Abraham was 100 years old when his son Isaac was born unto him. Ibrahim 5.
Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
And Sarah said, God hath made me to laugh, so that all that hear will laugh with me.
Amen. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami.
And she said, Who would have said unto Abraham that Sarah should have given children sucking? For I have borne him as a son in his old age.
Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana?
Nani?
Maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Do you hear what Sarah is saying?
Unasikia vile Sara anavyosema?
He said, who would have said unto Abraham that Sarah should have given children suck, for I have borne him as a son in his old age?
Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha mwana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Who could believe?
Ni nani angeamini?
Who could believe? Who could believe somebody come and say, yeah, your wife Sarah will have a son?
Ni nani angeamini? Ni nani angeamini kama mtu angekuja mwambie mkeo Sara atapata mwana?
But there's one man come there
Lakini kuna mtu mmoja aliyekuja kwake
and say, their Sarah wife will bear a son to thee.
akamwambia mkeo Sara atakuzalia mwana.
And it come to pass as he said.
Na ikaja kutimia kama vile alivyosema.
And Isaac,
Na Isaka,
let us read now verse 12.
tusome kifungu cha 12.
And God said unto Abraham, let it not be grieved in their sight because of the land, and because of their bold woman, in all that Sarah hath said unto thee, hearken unto her voice. For in Isaac shall their seed be called.
Amen. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe mbaya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Katika Isaka uzao wako utaitwa.
Utaitwa.
In Isaac their seed shall be called.
Katika Isaka uzao wako utaitwa.
So God was saying about Christ.
Mungu alikuwa akinena juu ya Kristo.
So the one who was saying to Abraham, I will multiply,
Kwa hivyo yule alikuwa anamwambia Ibrahimu kwamba atamzidisha
it is Christ.
ni Kristo.
Christ is the seed of Abraham.
Kristo ndiyo mzao wa Ibrahimu,
Spiritually speaking.
tukinena kiroho.
Yeah. Now in Joel
Katika Yoeli mlango wa pili wa Yoeli kifungu cha 28,
2:28, and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh. I will pour my spirit.
nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili.
You see now, what is that?
Unaona sasa hiyo ni nini?
That is multiplying.
Huko ni kuzidisha.
Yeah.
Amen.
And in another scripture, in Roman 8:9,
Na katika andiko lingine, katika Warumi mlango wa 8 kifungu cha 9,
If man don't have the Spirit of Christ, he is none of his.
Kama mtu hana roho wa Kristo, huyo si wake.
So Christ himself,
Kwa hivyo Kristo mwenyewe
when he was here on earth, he was the one multiplying himself to the people.
alipokuwa hapa duniani, yeye ndiye alikuwa anajizidisha mwenyewe ndani ya watu.
He that heareth my word and believe
Yeyote alisikia neno langu na kuamini ana uzima wa milele.
have eternal life. So now, you see, God say, I will pour my spirit.
Kwa hivyo sasa tunaona Mungu anasema nitamimina roho wangu,
And a man who don't have the Spirit of Christ is none of his.
na mtu asiye na roho wa Kristo huyo si wake.
So now, the multiplying was spiritual seed.
Kwa hivyo sasa
Kuzidishwa.
kuzidishwa kulikuwa ni kwa ile mbegu ya kiroho.
Yeah, that's the one God was saying how he'll multiply that one.
Huyo ndio Mungu alikuwa anasema jinsi atakavyomzidisha.
Yeah, because when we go back to 22 Genesis,
Kwa maana tukirudi katika Mwanzo mlango 22, Mwanzo mlango 22
22, verse 11.
kifungu cha 11.
And the angel of the Lord called unto him out of heaven, said, Abraham, Abraham. And he said, Here I am I.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
No. Don't harm that boy.
Usimuumize mtoto huyo.
Yeah. You see?
Unaona?
And God has already said, I have swear by myself to bless, I bless thee.
Na Mungu amesema, nimeapa kwa nafsi yangu, kukubariki nitakubariki.
Because in 22 Genesis 16,
Katika Mwanzo 22:16
and he said, by myself I have sworn, say the Lord, for because thou hast done this thing, and hast not withhold their son, thine only son.
anasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukumzuilia mwanao wa pekee.
Amen.
Amen.
Let me quote something here.
Wacha ninukuu jambo hapa.
52, 42. And the angel of the Lord called unto Abraham out of heaven the second time.
Na malaika wa Mungu akamuita Ibrahimu kutoka mbinguni mara ya pili.
That's the message. That's the message called I swear by he swear by himself.
Hiyo ni ule ujumbe unaitwa aliapa kwa nafsi yake mwenyewe.
And he said, by myself I have I sworn,
Na akasema, kwa nafsi yangu nimeapa, asema Bwana,
saith the Lord, because thou hast done this thing, and hast not hold thine only son,
kwa kuwa umefanya jambo hili na hukunizuilia mwanao wa pekee,
that in blessing
Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha
I will bless thee. And in multiplying, I will multiply thee.
nitakuzidisha wewe.
Their seed shall be as the star of heaven
Uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni
and as the sand upon the seashore.
na kama bahari, na kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari.
And their seed shall possess the gates of its enemy.
Na uzao wako atamiliki milango ya adui zake.
Yeah, that you see now, that it is say now in plural.
Unaona sasa, hiyo inasema kwa wingi.
Yeah. And their seed shall possess the gates of his enemies.
Na mzao na wazao wako watamiliki milango ya adui zao.
Na waza. And we know the seed of Abraham, it is not seeds, it is a seed.
Na tunajua mzao wa Ibrahimu si wengi, si mbegu, si wazao wengi, ni mmoja.
But when it come now to the church,
Lakini ifikapo kwa kanisa
it called seeds.
wanaitwa wazao.
Wazao.
Amen.
Church. That to say, the church, it will possess the gates of their enemy.
Kanisa. Hiyo ni kusema, hiyo ni kumaanisha kanisa litamiliki milango ya adui zake.
Yeah, and the church, you know, that church is already, God has already built it.
Na unajua hilo kanisa Mungu tayari amelijenga.
And he promised, he said, that church that he will build upon the rock,
Na aliahidi akasema kanisa hilo atakalolijenga juu ya mwamba,
he said, even the gate of hell cannot prevail against it.
alisema hata milango ya kuzimu haiwezi kulishinda.
So that's why now he said here, and they shall possess the gate of its enemy.
Hiyo ndiyo sababu anasema hapa kwamba wataimiliki milango ya adui zao.
God said, Abraham,
Mungu alisema Ibrahimu,
because you have did this,
kwa maana umetenda neno hili,
not what somebody else will do,
sio kile ambacho mtu mwingine atafanya,
but because you have did this
lakini kwa sababu umetenda neno hili kwa
by faith, by faith, by faith, you walked and have honored that thing there.
imani umetembea na kukitii kitu hicho hapo,
Not honor work anymore.
sio kuheshimu kazi,
I will not honor this.
sitaheshimu hizo,
I will honor faith.
nitaheshimu imani.
Faith. Because he does that by faith.
Faith. Kwa maana alitenda neno hilo kwa imani.
And because you have did this
Na kwa sababu umetenda neno hili
without knowing what would be
bila kujua
the outcome,
ni nini itakalokuwa matokeo,
you have saved you. I have saved you.
nimekuokoa wewe,
I will save your seed.
nitauokoa uzao wako.
I will take an oath by myself,
Nitaapa kwa kiapo mimi, kwa nafsi yangu,
and your seed shall possess the gate of their enemy.
na uzao wako watamiliki milango ya adui zao.
Amen. That settle it to me, that just that's all that has to be done.
Hiyo yatosha kwangu. Hiyo ni yote inayopaswa kufanywa.
God has swear by himself.
Mungu ameapa. Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Yeah. God ameapa kwa nafsi yake. I want to quote another message here.
Nataka kunukuu ujumbe mwingine hapa
It called all thing, all and their seed shall possess the gate of his enemy.
unaoitwa na mzao wako atamiliki milango ya adui zake.
02.
So you see how God multiply. When he filled somebody with the Holy Ghost,
Unaona jinsi Mungu anavyozidisha akimjaza mtu na Roho Mtakatifu,
he was multiplying the seed of Abraham. Ana
inakuwa anamzidisha mzao wa Ibrahimu.
mzao wa Ibrahim.
Amen.
Listen here.
Sikiza hapa.
The seed of Abraham wasn't the natural seed.
Mzao wa Ibrahimu hakuwa ile mbegu ya kawaida ama mzao wa kawaida,
It was the spiritual seed.
alikuwa ni ile mzao wa Roho.
For the circumcision of that was nothing.
Kwa maana tohara ya yule haikuwa chochote.
The promise even give him before circumcision,
Ahadi hata alipewa kabla ya tohara,
but was given to him before circumcision.
lakini alipewa ishara hiyo kabla ya tohara,
Yeah. And it wasn't because he was circumcised.
na hakupewa kwa sababu alikuwa ametahiriwa.
And in the covenant with God, that the way is because that Abraham believed God.
Na katika agano na Mungu hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu.
Alimwamini Mungu. Eh?
Amen.
May God help you to understand.
Mungu akusaidie kuamini.
This here, that is the message called, and their seed shall possess the gate of his enemy, for 1961.
Sikiza. Na huo ni yule ujumbe unaoitwa na mzao wako atamiliki milango ya adui zake, uliohubiriwa mwaka wa 61.
Now Abraham,
Sasa Ibrahimu,
the promise is made to Abraham
ahadi ilitolewa kwa Ibrahimu
and his seed after him.
na mzao wake baada yake.
Now God gave this promise to Abraham
Sasa Mungu alimpa Ibrahimu ahadi hii
for his seed
kwa mzao wake,
would possess the gate of his enemy
kwa kuwa mzao wake atamiliki milango ya adui zake.
after he had tried Abraham,
Baada ya kumjaribu Ibrahimu,
tested Abraham.
akamjaribu.
Now after the testing come, then
Baada ya kujaribiwa kukaja,
that's why he said, now
ndiyo sababu anasema
I will bless thee and their seed. All the family of the earth will be blessed.
nitakubariki wewe na mzao wako, na jamaa zote za duniani watabarikiwa.
And that seed will possess the gate of its enemy.
Na huyo mzao atamiliki milango ya adui zake.
Yeah. In another message, I want to show you another thing there in another message.
Katika ujumbe mwingine, nataka kuonyesha jambo lingine hapa katika ujumbe mwingine.
It called the Israel and the Church.
Ujumbe wenyewe unaitwa Israeli na Kanisa.
Israel and the Church.
Israeli na Kanisa.
53. If you can see that message, you can read. It called the Israel and the Church, part 1 to part, I think, part 4.
Na ukipata ujumbe huo unaweza kuusoma, unaweza kujifunza. Ni Israeli na kanisa, ina sehemu kuanzia 1 hadi sehemu ya 4.
15. Now I am reading that called the Israel and the Church, part 1
Sasa ninasoma huo ujumbe katika huo ujumbe unaitwa Israeli na Kanisa sehemu ya kwanza, uliohubiriwa mwaka wa 1953,
for 1953. Paragraph 78.
paragraph ya 78.
That don't make them Israelites.
Hiyo haiwafanyi kuwa Waisraeli.
Now watch.
Sasa angalia,
What are you typing, Brother Branham?
unalinganisha nini ndugu Branham?
I am typing the church.
Nalinganisha kanisa
And all that confess Christ is not Christian.
na wote wamkirio Kristo sio Wakristiano,
And all that go to church are not Christian.
na wote waendayo kanisani sio Wakristiano.
All Abraham's seed wasn't.
Wote waliozao wa Ibrahimu
Had the promise,
hawakuwa na ahadi.
it was on an election.
Hiyo ilikuwa ni katika kuchaguliwa,
It was the promise.
ilikuwa ni ahadi.
And the promise was foretold Abraham
Na ahadi hiyo ilinenewa Ibrahimu kimbele
and the elected of God
na wateule wa Mungu.
was foreordained before the foundation of the world,
Waliteuliwa kimbele na Mungu kabla misingi ya ulimwengu, kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu,
neither because they are the seed of Abraham
si kwa sababu walikuwa ni mzao wa Ibrahimu,
are they all the children, but in Isaac
lakini ni katika Isaka
shall their seed be called.
mzao wako ataitwa.
Not in the rest of the Jews,
Sio katika Wayahudi wengine wote, lakini ni katika Isaka.
but in Isaac. Through Isaac come Christ.
Kupitia Isaka anakuja Kristo.
That was Abraham's seed,
Huyo ndiye aliyekuwa mzao wa Ibrahimu, ni Kristo.
is Christ. And then the seed of Abraham
Na halafu mzao wa Ibrahimu
first wasn't
kwanza
through sexual seed.
hakuwa mzao wa jinsi ya mwili,
It was in his faith
alikuwa ni katika imani yake
that God reckoned.
ambaye Mungu alitambua,
And it is through faith in us
na ni kupitia imani katika ndani yetu
to believe the death, burial, and resurrection of Christ
kuamini kifo na kuzikwa na kufufuka kwa Kristo
bring us Abraham's seed. Kwa hiyo inatuleta katika mzao wa Ibrahimu.
inatuleta kuwa wa Ibrahimu. Amen.
Let me read another one.
Wacha nisome mwingine.
Another one called,
Mwingine unaitwa
mwingine unaitwa Melchizedek the Greater Prince and King.
yule Melkisedeki, yule mfalme mkuu na kuhani.
Melchizedek ule mkuu na mkuu Melchizedek the Greater Prince,
Melkisedeki yule mtawala mkuu
yule mtawala mkuu and King na mfalme.
na mfalme. Amen.
Is that message called like that? Ujumbe huo unaitwa hivyo.
Amen.
I want to read another something from that message.
Nataka kusoma Kidogo kutoka kwa ujumbe huo.
Kutoka kwa ujumbe huo. And now
Na
we find out here that the reason that we can be under stumbled,
sasa tunaona hapa tunaona sababu hapa tunaweza kukwazwa,
because it was given to our father Abraham
kwa maana ilitolewa kwa baba yetu Ibrahimu
and to his children.
na kwa watoto wake.
And God who gave the promise
Na Mungu aliyetoa ahadi hiyo
swear by an oath
aliapa kwa kiapo
that he would confirm it and keep it.
kwamba ataithibitisha na kuiweka,
And that he has done.
na hilo amefanya.
And we find the children of Abraham
Na tunaona watoto wa Ibrahimu
are not Jews outwardly,
sio wale walio Wayahudi wa nje,
which was the tribe of the or out of the lineage of the Abraham,
sio wale wa kabila lililotokana na mzao wa Ibrahimu na ukoo wa Ibrahimu,
but through Abraham come Isaac.
lakini ni kupitia Ibrahimu anakuja Isaka, kupitia Isaka anakuja Kristo, kupitia Kristo
Through Isaac come Christ. Through Christ blessed the world.
ulimwengu unabarikiwa.
For it said unto Abraham and to his seed, which was Christ, through there that all the tribe of the earth was to be brought in this covenant.
Kwa maana ilimwambia Ibrahimu na mzao wake ambaye ni Kristo kwamba kupitia huyo mataifa yote ya ulimwengu yataletwa chini ya agano hili.
Ya agano hilo.
Amen.
And the covenant was given to Abraham
Na agano lilitolewa kwa Ibrahimu
unconditional.
bila masharti.
Not Abraham, if you do something,
Si kwa Ibrahimu kwamba kama angefanya jambo fulani nami nitafanya hivi,
I will do this. But I have already done it.
lakini tayari nimefanya.
See, it isn't what we do,
Unaona, sio kile tutakachofanya,
it is what he had done for us.
ni kile ambacho ametufanyia.
Nothing that we could do to melt anything.
Hatuna chetu cha kufanya, hatuna chetu cha kufanya ili tupate chochote.
Who could we?
Sisi tungekuwa nini?
Kwa the unrighteous and then the unrighteousness once wasio haki
Ni wasio haki, ni wale wasio haki.
ever do anything to melt something before the greater Jehovah God
Je, wanaweza kufanya chochote ili kupata baraka ama kupata chochote kutoka kwa Mungu
and his greater supreme holiness?
na utukufu na utakatifu wake mkuu?
Yeah, nothing we can do it.
Hatuna chochote tunachoweza kufanya.
That we to be like to be what we are supposed to be.
Hakuna chochote tunachoweza kufanya tuwe kile tunachopaswa kuwa.
And you see,
Na unaona
let me continue something again here. In the paragraph of the same message 52,
katika paragrafu ya 52 ya ujumbe huo huo anasema hapa,
to say here, Abraham taken all his servant
Ibrahimu alichukua watumishi wake wote
and the armed men.
na akawahami.
Just think of the man that had been a popular when he left the land down there in Chaldeans of Ur.
Hebu fikiria juu ya mtu ambaye alikuwa mashuhuri wakati alipotoka katika ile nchi kule chini katika nchi ya Ur.
Had 308 armed men,
Alikuwa na watu 380 waliojihami,
as a servant,
watumishi,
God said, don't bless you. God said, don't bless you.
Mungu alisema sitakubariki
See? 380.
380.
You say, well, is that right?
Je, unasema hiyo ni haki?
That's what the scripture said.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
He had anyhow servant to fight an army, and he overcome. Notice.
Alikuwa na jeshi ama alikuwa na jeshi la kutosha ama alikuwa na watu waliojihami kutosha ambao wangepigana na jeshi.
And he persuaded them, and he took everything that they had.
Na aliwafuata na akawanyang'anya vyote walivyokuwa navyo.
He and brought back all the good, and also brought again his brother Lot and his good.
Na akarudisha mali yote, na pia akamrudisha ndugu yake Lutu na mali yake yote
And the woman also, and the people.
na wanawake wote pamoja na watu.
And the king of Sodom went out to meet him after he returned from the slaughter.
Na mfalme wa Sodoma akatoka kukutana naye baada ya kurudi kutoka kuwachinja ama kuwaua wale wafalme.
And the king and the kings, na wafalume, the valley and the king's deal.
Na wafalme wa Sodoma wakatoka wa lile bonde na lile bonde la mfalme.
And Melchizedek, king of Salem,
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu
he brought forth bread and wine,
alileta mkate na divai
and gave him.
na akampa.
And he was a priest of the Most High God.
Na alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
And Abraham was blessed.
Na Abrahamu akabarikiwa.
So now, this is what it is said today about that seed of Abraham.
Kwa hivyo sasa hivi ndivyo inavyosema leo kumhusu huyo mzao wa Ibrahimu.
We are the seed of Abraham through Christ.
Sisi ni mzao, tunakuwa mzao wa Ibrahimu kupitia Kristo.
That's where we get the blessing.
Hapo ndipo tunapata baraka.
We don't get blessing from somewhere else.
Hatupati baraka kutoka kwingine kote.
To get Christ,
Kupata Kristo,
that's the only way you can be blessed, and that's the only way you can be the seed of Abraham.
hiyo ndiyo njia pekee unaweza kubarikiwa, na hiyo ndiyo njia pekee unaweza kuwa mzao wa Ibrahimu.
You see, the faith of Abraham
Unaona imani ya Ibrahimu
was counted as a seed.
ilihesabiwa kama mzao.
Kama mzao. Because to get, what did God recognize?
Kwa maana Mungu alitambua nini?
Yeah. Here, look here.
Angalia hapa
In Genesis 17.
katika Mwanzo mlango wa 11 na 17.
Genesis 17.
Mwanzo mlango wa 17,
We are reading from verse 1 to 7.
soma kutoka kifungu cha kwanza hadi cha 7.
And when Abraham was 90 years old and 9,
Nane.
the Lord appeared to him, unto Abraham, and he said unto him, I am the Almighty God, walk before me and be thou perfect.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
And I will make my covenant between me and thee, and I will multiply thee exceedingly.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
And Abraham fell on his face and talked, and God talked with him, saying,
Abrahamu akaanguka kifundifundi, Mungu akamwambia akasema,
As for me, behold, my covenant is with thee, and thou shalt be a father of many nations.
mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Neither shall their name any more be called Abram, but their name shall be called Abraham, for a father of many nations have I made thee. Have I made thee.
Nimekufanya, wala jina lako hautaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
And I will make thee exceedingly fruitful, and I will make the nation out of thee, and a king shall come out of thee.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
And I will establish my covenant between me and thee and their seed after thee in their generation, for an everlasting covenant, to be God unto thee and to their seed after thee.
Amen. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kwa kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Yeah. And I will give thee unto thee and their seed after thee the land wherein thou art a stranger, all the land of Canaan, for an everlasting possession, and I will be their God.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Yeah. God say, I will make thee.
Mungu anasema nitakufanya,
Or he say, I have already blessed thee.
ama anasema tayari nimekubariki.
If God the one who say all the family of the earth, they will be blessed through that seed.
Kama ni Mungu amesema jamii zote za duniani kwamba zitabarikiwa kupitia mzao huyo, na tena
And again, sometimes you can think because God say all,
unafikiria kwa maana Mungu anasema wote,
he don't mean all.
hamaanishi kufagia wote.
No.
Hapana.
Those all, he says those all
Hao wanaowaita wote
are those who are foreknown by God.
ni
They are all, they are many.
wale waliojulikana na Mungu kimbele, ni wengi.
Because you see,
Kwa maana unaona
he say here, even in their generation,
anasema katika vizazi vyao,
and even this covenant, it will be even in their generation.
na hata agano hili litakuwa katika vizazi vyao.
Every male child must be circumcised.
Kila mtoto mwanaume lazima atahiriwe.
That's the covenant.
Hilo ndilo agano.
Now,
Sasa unajua
Christ cannot be received by all.
Kristo hawezi kupokelewa na wote,
No. So Christ is not for all.
haiwezekani. Kwa hivyo Kristo si wa wote.
It's for those called all
Kwa wale wanaoitwa wote na Biblia
by the Bible are those already foreknown by Christ.
ni wale waliojulikana kimbele na Kristo.
Because the Bible says, for those he foreknow, for those he called.
Kwa maana Biblia inasema kwa maana wale aliowajua kimbele hao ndio aliowaita.
Yeah. But he didn't call everybody.
Lakini hakuita kila mtu.
And that's why you see, when he come, wakati alipokuja,
Na ndio sababu unaona anapokuja, amen,
he come to his own, but his own received him not.
alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea.
But as many
Lakini
received him,
wote waliompokea
he gave them power to become the children of God.
akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Many, how many?
Wengi ni wangapi?
There are how many of those?
Ni wangapi?
Walikuwa wangapi?
Amen.
120.
Walikuwa 120, lakini wanaitwa wengi.
But they are called many. Not the whole Israel received him.
Sio Israeli yote iliyompokea.
So even this blessing, it is not for all, it is for those foreknown.
Na hata hii baraka si ya wote, ni ya wale waliojulikana kimbele.
Let us read Genesis chapter 15.
Wacha tusome Mwanzo mlango wa 15.
After those things, the word of the Lord came unto Abraham in a vision, saying, Fear not, Abraham, I am their shelter and their greater exceeding reward.
Mwanzo mlango wa 15 kifungu cha kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, Usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
And Abraham said, Lord God, what wilt thou give me, seeing I go childless, and the state of my house is this Eliezer of Damascus?
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski?
And Abraham said, Behold, to me thou hast given no seed, and lo, one bone in my house is my main heir.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
And behold, the word of the Lord came unto him, saying, This shall not be thine heir, but he that shall come forth out of thine own loins shall be thine heir.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
And he brought him forth abroad, and he said, Look now toward heaven, and tell the star, if thou be able to number them. And he said unto him, So shall their seed be.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
And he believed in the Lord and counted it to him for righteousness.
Akamwamini Bwana, naye akahesabiwa jambo hilo kuwa haki.
He believed.
Aliamini.
He believed his children, his seed shall be like the star.
Akaamini kwamba mzao wake atakuwa kama nyota za mbinguni.
But the one who will come to inherit Abraham is the one who come out of his loins.
Lakini yule atakayemrithi Ibrahimu ni yule atakayetoka viunoni mwake.
Now, if we come back here to the book of Galatians,
Sasa tukirudi hapa katika Wagalatia,
we are blessed through Christ, the seed of Abraham, spiritual seed of Abraham, called the royal seed.
tunabarikiwa kupitia mzao wa Ibrahimu Kristo anayeitwa mzao wa kifalme.
That is the one all the family of the earth will be blessed.
Ni kupitia huyo jamaa zote za duniani zitabarikiwa.
And God,
Na Mungu
those he foreknew, those who will be the heir of that seed of Abraham, wale wata,
wale aliowajua kimbele, hao ndio watakuwa wale watakuwa warithi wa huo mzao wa Ibrahimu,
they will be in all nations,
watakuwa katika mataifa yote
and they are known.
na wanajulikana kana.
Wanajuli? Yeah. Because God is the one has already promised.
Kwa maana Mungu ndiye ametoa hiyo ahadi.
We go back to the book of Galatians.
Narudi katika Wagalatia
Galatians chapter 3.
mlango wa 3.
If you can understand here now, that's the only you can understand about that seed.
Kama utaweza kuelewa hapa, ndivyo hapo ndipo tu utaweza kuelewa huyo mzao.
Yeah, hiyo ndio unaweza kuelewa.
Amen.
Utaelewa vile anasema, ndio utaelewa vile anavyosema.
Sema.
We are reading verse 6 to 9.
Nasoma 3. Wagalatia mlango wa 3, 6 hadi 9.
Even as Abraham believed God, that's where we read now 15, Genesis 15.
Hii ndio tumesoma katika Mwanzo 15.
Even as Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness.
Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
Know ye therefore that they which are of faith, the same are the children of Abraham.
Fahamuni basi Ya kuwa wale walio wa imani,
Wale walio wa imani.
hao ndio wana wa Ibrahimu.
Wa imani.
Amen.
Those are the seed of Abraham.
Abraham. Hao ndio mzao wa Ibrahimu ama wana wa Ibrahimu.
And the scripture foreseeing that God would justify the heathen through faith, preached before the gospel unto Abraham, saying, in thee shall all the nation be blessed.
Amen. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani, ilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Katika wewe mataifa yote watabariki.
Watabarikiwa.
So then they which be of faith are blessed with faithful Abraham.
Basi hao walio wa imani,
Basi hao walio wa imani kama imani ile ya Ibrahimu,
amen, hubarikiwa pamoja na Ibrahimu.
They are blessed with faithful Abraham.
Wanabarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
Because without faith you cannot please him.
Kwa maana pasipo imani hauwezi kumpendeza.
Yeah. Now verse 13.
Kifungu cha 13,
Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse of us, for it is written, cursed is every man, everyone that hangeth on a tree.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
That the blessing of Abraham might come on the Gentile through Jesus.
Amen.
I will repeat that.
Nitarudia hiyo.
That the blessing of Abraham, because Abraham was already been blessed,
Kwa maana Ibrahimu tayari alikuwa amebarikiwa.
that the blessing of Abraham might come on the Gentile through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Amen. Amen. Ili kwamba baraka Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Do you see?
Amen.
The blessing of Abraham
Baraka ya Ibrahimu
to come to Gentile or to the Gentile,
iwafikirie mataifa,
it is through Christ.
inawafikiria mataifa kupitia Kristo.
So it will come to us through the Christ, because the Christ now we have seen it is the seed of Abraham, that God say, by that one all the family of the earth will be blessed.
Kwa hivyo Itatufikiria kupitia Kristo, kwa maana tunaona Kristo ndiyo mzao wa Ibrahimu ambaye anasema kwa huyo jamaa zote za duniani watabarikiwa.
By faith we believe Christ.
Kwa imani tunamwamini Kristo,
Then by that faith we believe Christ,
na kwa imani hiyo tunayomwamini Kristo,
so we will be blessed by faith for Abraham, because Abraham was blessed because of that faith.
basi tutabarikiwa pamoja na Ibrahimu mbarikiwa, kwa maana Ibrahimu alibarikiwa kupitia imani hiyo.
Because now you see, through Jesus Christ that we might receive the promise of the Holy Spirit through faith.
Maana katika Kristo Yesu tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
And you know now the Spirit, here in Roman 8,
Na unajua Roho hapa katika Warumi mlango wa 8
we read 8 to 9.
nasoma 8 hadi 9.
So then, they that are in the flesh cannot please God.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Yeah. But ye are not in flesh, nyi hamko katika,
Lakini nyinyi hamko katika mwili, lakini katika Roho.
but in spirit. So if so be that the Spirit of God dwell in you, na kama
Amen.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
No, it says this, but ye are not in the flesh,
lakini nyinyi hamuko katika mwili, lakini katika Roho.
but in the Spirit. And if so be that, na kama hivyo, ndivyo, then the Spirit of God dwell in you.
Na kama ikiwa hivyo, basi Roho wa Kristo anakaa ndani yenu.
Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
Sasa lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
And if Christ be in you,
Na kama Kristo akiwa ndani yenu,
the body is dead because of sin,
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
the spirit is life because of righteousness.
bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Now you see here, it is say,
Sasa unaona hapa inasema
that the blessing of Abraham might come on the Gentile through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Holy of the Spirit through faith.
ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Yeah.
Amen.
Through faith.
Through faith, kwa imani.
And when we receive that Spirit, you see here in Romans say,
Unaona hapa katika Warumi inasema
if a man don't have the Spirit of Christ, he is none of his.
mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
So by faith,
Kwa imani,
faith like faith of Abraham,
imani sawa na imani ya Ibrahimu.
we receive the promise through Christ by faith, this promise of the Spirit.
Tunapokea ahadi kupitia Kristo kwa imani, na ni imani
Ni imani, yeah, through Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
ya ahadi ya Roho kupitia Kristo, ili tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
When you receive that Spirit, that to say now through that Spirit, now you are a seed of Abraham.
Ukipokea Roho huyo, hiyo ni kumaanisha basi kupitia Roho huyo umekuwa mzao wa Ibrahimu.
Brethren, I speak after the manner of men, though it be but a man's covenant, yet it be covenant conformed, no man disannulleth or addeth thereto. Now to Abraham and his seed are the promise made. He said not, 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 and not and to their seed as many, but as one, and to their seed which is Christ.
Amen. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, ijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Amen.
Yeah, that's why now 26, for ye you are all the children of God by faith in Christ.
Ndiyo sababu inasema katika 26, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
And when you hear the Bible say now you are the children of God,
Na unaposikia Biblia ikisema nyote mmekuwa wana wa Mungu,
it is not flesh and blood.
hiyo si mwili na nyama, sio mwili na damu.
No, it is those who already been baptized in the body.
Ni wale tayari wamebatizwa katika mwili.
Those are the children of God.
Hao ndio watoto wa Mungu.
By faith in Christ Jesus.
Ni katika imani ya Kristo Yesu.
For as many of you as have been baptized into Christ have put on Christ.
Kwa kuwa wote nyinyi wote mliobatizwa katika Kristo
Mliyebatizwa katika Kristo, mumemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo.
There is no neither Jew to those.
Amen. Katika hao hapo hapana Myahudi
Hakuna hapo, hakuna, hapana Muyahudi
wala Myunani.
wala Muyunani Aliye mtumwa wala si mtu aliye huru.
Amen. Amen. Amen.
There is neither male and nor female, for ye you are all one in Christ Jesus.
Amen. Hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Amen.
And if you be in Christ, then
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi
you are Abraham's seeds and heir according to the promise.
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Na warithi pamoja na ahadi.
Amen.
Warithi pamoja na ahadi. Because now you are the seed of Abraham.
Abraham. Kwa kuwa sasa mmekuwa mzao wa Ibrahimu.
And the seed of Abraham, not many, are one. Is one.
Na uzao wa Ibrahimu si wengi, ni mmoja.
One.
Ni mmoja.
Yeah. May God help us.
Mungu atusaidie.
That's the only way God now multiply.
Hivyo hiyo ndiyo njia pekee ambayo Mungu anazidisha.
Yeah, we see there in Act 2,
Tuliona katika Matendo ya Mitume 2,
we see how the God multiplied the seed of Abraham in Samaria.
tumeona vile Mungu alivyouzidisha uzao wake katika Samaria.
When he was giving the believer in Samaria the Holy Ghost,
Alipokuwa akiwapa waaminio kule Samaria Roho Mtakatifu,
he was multiplying the seed of Abraham.
alikuwa akiuzidisha uzao wa Ibrahimu.
Because Samaria, they have already received Christ, the Word.
Kwa maana kule Samaria tayari walikuwa wamempokea Kristo neno.
And then
Halafu
God again pour the Spirit to those who have already received Christ, the Word, and Christ and God now multiply the seed of Abraham, because it's a spiritual seed.
Mungu akawamwagia roho. Mungu akawamwagia roho wale waliopokea neno kwa sababu ni Kristo, ikawa mzao wa Ibrahimu alizidishwa kwa kuwa ni mzao wa kiroho.
When Christ, listen,
Sikiza,
God said to the man of his own image,
Mungu alimwambia mtu wa sura yake,
be fruitful and multiply.
uzidi na uongezeke.
Huh? Commission was with that man of spirit man.
Agizo lilikuwa na huyo mtu wa roho.
Then God formed man of dust.
Halafu Mungu akamfanya mtu wa mavumbi.
Then he put that man of his own image in the flesh.
Halafu akamweka mtu huyo wa sura yake ndani ya mwili.
Now, because they didn't wait,
Kwa maana hawakugoja, walidanganyika,
they are deceived. They didn't bring what God wanted to be multiplied.
hawakuleta kile ambacho Mungu alitaka kizidishwe.
Then God must keep the covenant, because he has already said.
Lakini Mungu ni lazima aliweke agizo lake, ahadi yake, kwa maana amenena.
Then the second Adam come.
Halafu Adamu wa pili akaja.
Huh? The way God put the spirit man in flesh,
Vile Mungu alivyoweka mtu wa roho ndani ya mwili,
then when God created his own creative in the womb of Mary.
wakati Mungu alipoumba uumbaji wake katika tumbo la Maria,
Did you listen? When God created his creative in the womb of Mary,
wakati Mungu alipoumba uumbaji wake mwenyewe ndani ya tumbo, sio uumbaji wa Maria, hapana,
not creative of Mary, no, creative of God in Mary.
ni uumbaji wa Mungu ndani ya Maria.
God created his own body there.
Mungu akaumba mwili wake ndani yake.
And then it was called the holy.
Huyo akaitwa mtakatifu.
And then God,
Halafu Mungu
after that body now was born,
baada ya mwili huo kuzaliwa,
which was called Son of God.
mwili ulioitwa mwana wa Mungu,
Then God, the greater creator,
halafu Mungu yule muumba mkuu
he come and live in that body.
alikuja akaishi ndani ya mwili huo.
Then he was the one now speaking through the body.
Yeye ndiye aliyekuwa ananena sasa kupitia mwili ule.
When Christ was born now, it is God has already come to restore back Original plan.
Wakati Kristo alipozaliwa ni Mungu alikuja ili kurudisha ule mpango wake wa asili, mpango wake wa kwanza,
Original plan of the children to be multiplied.
mpango wake wa kwanza wa watoto kuzidishwa.
So Christ is the one now was multiplying the seed, the children of his own likeness.
Kwa hivyo Kristo ndiye alikuwa akizidisha watoto walio wa sura yake.
Wasu? Yeah, because he's the second Adam, and the second Adam is the Lord of heaven.
Kwa maana yeye ndiye Adamu wa pili na Adamu wa pili ni Bwana wa mbinguni.
Because the children there,
Kwa maana watoto kule nyuma,
by the promise, by the promise of this spiritual man,
kwa ahadi iliyotolewa kwa huyu mtu wa roho,
they could not be produced by sex.
hawangezaliwa kwa kuonana kimwili, hapana.
No, they could be produced by speaking.
Wangezaliwa kwa kunenwa.
They didn't wait
Hawakugoja
the Spirit now to come to inspire them.
ili roho aje awatie upako.
Then Satan interfere and start bringing his own children through sex.
Shetani akaingilia na akaanza kuleta watoto wake kwa kupitia njia ya kuonana kimwili.
Do you see when Jesus came?
Naona wakati Yesu alipokuja,
Jesus, he that heareth my word and believe on me and believe him that sent me,
yeye alisikia neno langu na kuniamini mimi na kumwamini yeye aliyenipeleka, ana uzima wa milele.
have eternal life. Yeah, have eternal life. Does Christ now multiply?
Je, ni Kristo?
Kristo anazidisha.
Amen.
When you receive it, and you have received the seed of Abraham, which God said by that seed all the family will be blessed of the earth.
Ukipokea na umpokea mzao wa Ibrahimu ambaye Mungu anasema kwa huyo jamaa zote za duniani zitabarikiwa.
God now he start multiplying the seed by speaking the word.
Sasa anaanza kuzidisha huo uzao kwa kunena neno.
In Samaria, how many was multiplied there by the Spirit of Christ through Philip?
Kule Samaria ni wangapi waliozidishwa huko kupitia Roho wa Kristo akinena kupitia Filipo?
How many in Pentecost?
Ni wangapi siku ya Pentecost?
How many when he come here, he say, as many received me, he give them power to become children of God.
Ni wangapi waliozidishwa wakati alipofika hapa akasema wote walioniamini niliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu?
Then see, again see another in Cornelia house.
Tena uone katika nyumba ya Kornelio,
The book of Acts chapter 10.
katika Matendo ya Mitume mlango wa 10,
You see there, Peter go there and preach Christ there.
unaona Petro alishuka kule na kumhubiri Kristo Injili
The gospel for all people.
iliyohubiriwa watu wote.
Injili ya watu wote. By that one of Abraham, all the family of the earth will be blessed.
Kwa huyo mmoja wa Ibrahimu jamaa yote ya ulimwengu itabarikiwa.
Now, then you see in Cornelius, those who hear the word and believe,
Unaona katika nyumba ya Kornelio wote waliolisikia neno na kuamini
then are filled with the Holy Ghost.
wote walijazwa na Roho Mtakatifu.
Now who is multiplying?
Sasa ni nani anayezidisha?
Is God multiplying? Spiritual multiplication.
Ni Mungu anajizidisha, kujizidisha kwa kiroho.
The children of God is not in flesh.
Watoto wa Mungu hawako katika mwili.
The children of God are a spirit.
Watoto wa Mungu ni roho.
That born by the Spirit is a spirit.
Kilichozaliwa na roho nacho ni roho.
So even since the Pentecost,
Tangu siku ya Pentecost
God is still multiplying.
bado Mungu anazidisha.
He's still multiplying the seed of Abraham because he said, I will multiply their seed.
Bado anamzidisha mzao wa Ibrahimu. Kwa maana alisema nitamzidisha mzao wake.
So that's through Christ we believe.
Kwa hivyo kupitia Kristo tunaamini,
Then after we believe the seed of Abraham, Christ,
na baada ya kumwamini mzao wa Ibrahimu yani Kristo,
then we account together with the faithful Abraham.
basi tunahesabiwa pamoja na Ibrahimu aliye mwenye imani,
And then we become heir according to the promise.
na tunafanyika warithi sawasawa na ahadi.
God was more. So you see now,
Kwa hivyo unaona sasa
the plan of God, which was from the beginning, the first one,
mpango wa Mungu ambao ulikuwa tangu mwanzo,
it will be continued through Christ.
mpango huu utaendeshwa kupitia Kristo.
Let me look something here if I can get it.
In closing,
Katika kufunga,
in this message called The Spoken Word is the Original Seed,
katika huu ujumbe unaoitwa neno la kunenwa ndio mbegu ya asili,
I am looking a paragraph say another one say about the commission.
naangalia paragraph inayonena juu ya agizo.
When Jesus was here, he was a man,
Wakati Yesu alipokuwa hapa alikuwa mwanadamu, lakini ndani yake alikuwa Mungu.
but inside he was God. He was God.
Alikuwa Mungu.
Let me read here.
Acha nisome hapa
137. Jesus is the Word of God.
paragraph ya 137. Yesu alikuwa ni neno la Mungu.
He was blessed and open.
Alipasuliwa akafunguliwa
That life, the life is inside the seed.
ili uhai huo, uhai umo ndani ya mbegu,
This life, which is spirit,
ambapo uhai huu ambao ni roho,
water flowing over
maji yakitiririka juu yake
the spirit over the seed of God
ni roho juu ya mbegu ya Mungu,
will bring forth the life of the seed.
itautoa uhai wa hiyo mbegu.
And if bring forth something else,
Na kama utaleta kitu kingine tofauti,
there is some other kind of seed there then.
Basi kuna aina tofauti ya mbegu hapo ndani.
Do you understand?
Unaelewa?
If the Spirit of God come forth to water the seed,
Kama Roho wa Mungu anashuka ili kuinyunyizia maji hiyo mbegu,
if it is the seed, it is watering, it will produce the life of the seed.
kama ni mbegu inayonyunyiziwa maji, italeta uhai wa mbegu hiyo.
That clear.
Hiyo ni wazi.
Produce the life of the seed for that what it is given for.
Inaleta uhai wa mbegu hiyo kwa maana maji hayo yametolewa kwa sababu hiyo.
I believe the Bible is the word of God, is the word,
Naamini Biblia ni neno la Mungu na ukweli wote.
the whole truth. And Jesus is the word made manifest.
Na Yesu ni neno lililodhihirishwa.
He and his word is one
Yeye na neno lake ni mmoja na ni yule yule.
and the same. What was he?
Yeye alikuwa nini?
Now look, he was that seed.
Sasa angalia, yeye alikuwa yule mzao.
He was that seed that Eve should have produced.
Alikuwa ule mzao ambao Hawa alipaswa kuleta.
Do you get it?
Unashika jambo hilo?
He was the seed that Eve was produced.
Alikuwa mzao ambao Hawa alipaswa kuleta.
But she hybrid it by disbelieving God's word.
Lakini aliichanganya mbegu hiyo kwa kutoliamini neno la Mungu.
So,
Kwa hivyo
he was that seed.
alikuwa ndiye mzao yule.
And the only way that life could be
Na njia pekee ambao uhai ungepata kuja
in the reproduction of life,
katika kule kuzidisha uhai,
life had to come through that seed.
uhai ulikuwa ni lazima uje kupitia mbegu hiyo.
And that seed had to die
Na mbegu hiyo ni lazima ingekufa
in order to spread out the life.
ili ipate kusambaza uhai.
Sir, oh, can you see it?
Je, unaweza kuiona?
That's why the water was given to water the seed.
Hiyo ndiyo sababu. Hiyo ndiyo sababu maji yalitolewa.
The Holy Spirit that was in God, the Holy Spirit that was in the Garden of Eden
Ndiye Roho Mtakatifu aliyekuwa katika bustani la Edeni.
was to water the seed.
Alikuwa ni kuinyunyizia mbegu maji.
Man wasn't made to die.
Mtu hakufanywa afe,
He was made to live.
alikuwa amefanywa aishi.
But by hybriding
Lakini kwa kuchanganya mbegu
brought forth or death.
alileta mauti.
Ilileta mauti.
Amen.
See? Ilileta mauti.
Ilileta mauti.
And because God, the word of God cannot fail,
Lakini na kwa sababu neno la Mungu haliwezi kushindwa,
that's why he come here another spoken word,
hiyo ndiyo sababu alikuja hapa neno lingine la kunenwa,
Jesus.
Yesu.
Listen here, in paragraph 162.
Sikiza hapa katika paragrafu ya 162,
If Eve would have brought forth that child,
kama Hawa angemleta mtoto huyo,
she would have finally done it.
mwishowe angemleta.
Did not God tell her,
Si Mungu alimwambia
multiply and replenish the earth?
zidi na ukaijaze nchi?
It was there.
Lilikuwa hapo,
But he didn't believe.
lakini hakuamini.
Now this bring you right back to the spoken word. Then we are a God's word manifested.
Sasa hilo linatuleta tena katika neno la Mungu la kunenwa, na sisi tu neno la Mungu lililodhihirishwa.
Yeah. God said, be fruitful and multiply.
Mungu alisema mzidi na mkaongezeke,
But he didn't wait.
lakini yeye hakungoja.
What did he do?
Yeye alifanya nini?
She bring hybrid children.
Alileta watoto wa haramu.
Haram. God, he was supposed to bring Christ as Mary.
Alipaswa kumleta Kristo sawasawa na Maria.
Mary hear from the angel.
Maria alisikia kutoka kwa malaika,
Eve hear from God.
Hawa alisikia kutoka kwa Mungu.
Yeah. He was the one, be fruitful and multiply.
Yeye ndiye aliyesema zidi na ukaongezeke.
And then the angel come to Mary, to a believer.
Halafu malaika akaja kwa Maria mwaminio.
He believed, he said, let it be according to your word.
Akaamini akasema naliwe kwangu kulingana na neno lako.
So God
Hivyo Mungu
the family of the earth to be blessed
ili jamaa za duniani zibarikiwe
by the seed God promised that he will multiply,
kwa kupitia mzao ambao Mungu aliahidi kwamba atamzidisha, ni kumwamini Kristo.
is to believe Christ. By that one, now God is multiplying his own seed, his own people, his own man.
Na kupitia huyo Mungu anamzidisha mtu wake.
Yeah. Let us pray.
Tutaomba. Acheni tuombe.
Jehovah God, you are still God even today. You just take those words and put it way deep in the heart of the believer, to everyone who hearing and listening, that when they may go back home, they can ponder it, that word, and God, when they ponder it, you can inspire it in a way they can understand more better. That they see that there is only one way to be blessed, is only Christ. There is only one way God to multiply the seed of Abraham, which is Christ. By Christ, we are counted the seed of Abraham. When we are dead in Christ, we become the seed of Abraham and heir according to the promise. Heavenly Father, we repent our sin and our unbelief. So God, have mercy upon us. Help every one of us to hear and to understand. In Jesus Christ's name we pray. We have daughter of Jose here, Sharon and Sante, and the daughter of Brother Wilson. We are with them here. Tuna binti wa Jose na wa Wilson.
Na
We are with them here.
tuko pamoja nao hapa,
They have come to visit us here.
wamekuja kututembelea.
Yeah, God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Yeah.